Haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante Yesu kwa neno lako Bwana, asante Mokozi, asante Roho Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana katika neno lako. Anasema heri mtu yule asiye kwenda katika shauri la wasio haki. Jiulize magharibi ya leo, uko natembea na nani? Rafiki yako ni nani? Dada, fie wangu, muloko yangu, wewe mwenyewe unaniangalia pale. Uko unatembea na nani? Nani muko naambia maneno yako? Nani mwenye uko naambia siri zako? Nani uko naambia aseme njoo, asema huyu njo best friend, huyu njo wa karibu yangu? Iko anakupeleka wapi? Angalia maisha ya ule mwenye iko karibu yako, iko na maisha gani? Iko anakufaidia nini? Iko anakufaidia nini ule mwenye iko karibu yako? Uko unafaidika nini kwake? Kwa maana maisha ya leo tunataka faida. Hatutaki tena kupoteza muda. Hatutaki tena kupoteza muda. Hatutaki tena kupoteza muda. Tunataka ni faida. Make sure kila mwenye iko karibu yako, make sure kila mwenye atakuwa karibu yako awe uwe na faida kwake. Kama upate faida kwake, toka, achana naye. Mtoto wangu mwenye uko unaniangalia, mama yangu, rafiki yangu, Mungu akubariki magharibi ya leo. Angalia mwenye iko karibu yako. Angalia mwenye anasema njoo rafiki yangu, tuachanake. Tunakula pamoja, tunavala nguo pamoja, tunachangia pamoja, lugha yetu ni moya. Angalia kwanza maisha yake, iko anakufaidia nini? Kama hana faida kwako, achana naye. Kama hana faida kwako, achana naye. Hatuna muda tena, muda umeisha. Na uangalie ni faida gani yenye kwa anakufaidia. Eske hii faida huu rafiki yangu iko ananifaidia, nitaenda nayo itanipeleka wapi? Mwisho ya hii faida ni wapi? Kwa maana siye batoto leo, siye leo, dunia ya leo hatuko tunapenda kuona mbele kuko nini. Macho yetu yanaishia tu hapa hapa. Tukishangalia hapa basi, hatupendi kuangalia mbele kuko nini na kuya kule. Hatupendi kuangalia nini na kuya kule. Hatupendi kujua nini itakuwa kesho. Macho yetu yako tu hapa hapa. Mtoto wangu, kuwa na macho kama ya eagle. Kuwa na macho kama ya eagle, angalia mbali. Angalia mbali. Kila mtu mwenye iko karibu yako, ukiona kwenye unaishi, ukiona pale kwenye unaishi pale mwa ile nyumba, ukiona ile nyumba ikufaidie kitu, change nyumba, toka mwa ile nyumba. Ukiona rafiki yako mwenye iko nayo hakufaidie kitu, toka na ule rafiki yako, achana naye. Ukiona kanisa yenye uko amo haikupe faida, toka. Ukiona kanisa yenye uko amo ufaidikie kitu, kama uko mtoto wa Mungu, kwa maana kuko batu banaenda kukanisa, hajui kama iko anaomba wala iko anafaidika. Kwa maana nishawaambia siku ya leo ni siku ya kutafuta faida. Ni wakati wa kutafuta faida. Usikubali kuomba, usikubali kupoteza hata dakika yako ya moya. Usikubali kupoteza kupatia mtu pumuzi yako ya bure enye haitafaidia. Usikubali kusema maneno yenye haitakufaidia. Usikubali kufungua kinywa chako kwa maneno yenye haitakufaidia. Usikubali. Ukiona nchi yenye iko uko amo haikufaidie, toka, change milieu, change marafiki, change kanisa. Kokote kwenye unaona kwenye huko unafanya. Kama unaona hii company uko nayo, company kwenye huko unaenda kutumika kukazi, ukiona haikufaidie kitu wala kulipa kidogo, toka. Hii ni muda wa kuchange, ni muda wa kubadilika, ni muda wa kugeuka, ni muda wa kuwa mpya, ni muda wa kubadilika. Ni muda wa kubadilika, watoto yangu, maloko yangu. Tunakuwa ni muda wa kubadilika. Tubadilike, tubadilishe maisha yetu, tubadilishe ndani na nje. Ni muda wa kubadilisha vitu vya munyumba yetu. Ni muda wa kubadilisha mavazi yetu.
Ni muda kuvalisha kukula yetu, kulala kwetu. Tubadilishe marafiki, tubadilishe makanisa, tubadilishe, tubadilishe, tubadilishe. Tusibakie na yale yale ya zamani. Ukiona hayakufaidie kitu, na kuko faida mbili, kuko faida ya kupotea na kuko faida isipokuwa ya kupotea. Sasa kuko mtu ukiona kwenye unaishi kuko faida iko inaendelea kukusaidia, bakia pale. Kama unaona pale kuna ikala hapakusaidie kitu, toka pale. Neno la Mungu linasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kitabu cha Mithali, cha Zaburi. Heri mtu yule asipokwenda katika shauri la wanani, la wasio haki. Dada, uko unambatana na nani? Uko unambatana na banani benye abiko bahaki benye Biblia inasema? Uko unambatana na banani? Uko naikala na banani? Heri mtu yule mwenye haende, migulu yake haiende kubusutwa, kinywa chake hakiende kubusutwa. Munakutana na wawili, munaongea, munasema maneno ya ulaana, maneno ya kulaani watu, maneno ya kupoteza wengine watu. Hakuna maneno ya kuombea wengine watu, hakuna maneno ya kubariki watu, ni maneno tu ya mubaya ya mubaya. Neno la Mungu linasema ni heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Huku unambatana na nani? Unambatana na nani magharibi ya leo? Nani rafiki yako? Nani rafiki yako? Ni muda kubadilika. Tubadilishe mwenendo wetu, tubadilishe batu bote. Unasikia gisi anasema hapa? Sikia gisi, usome mzuri hii verse, hii kitabu cha Zaburi 1. Anasema yote, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki. Bwana anajua njia ya wenye haki. Dada, chochote kenye huku unafanya kikuwa kizuri, kikiwa kibaya, Bwana anakijua. Haseme hautakwepa. Hatutakwepa hukumu ya Mungu. Hautaikwepa hata ufanye nini, kwa maana Mungu anajua matendo ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Njia ya wasio haki itapotea, lakini njia ya wenye haki itadumu milele na milele. Haleluya. Mungu awabariki sana. Nilitaka tu kukwambia ile mtoto wangu. Juu ya nini mimi nasema hii maneno mwanzo? Njoo yangu ya kwanza yenye mimi naanzia yako, ninaenda kuyapili. Ninaenda kuyapili. Mimi naendaka kumustari. Nawaza niko na maneno tatu yenye nitaongelea hapa. Hii ni ya kwanza mimi namaliza. Ya pili, juu ya nini kwanza mimi naongea hii maneno ya hapa? Juu batu bengi hawapendi kubadilika. Batu walishapenda ulimwengu. Batu hawapendi kuvunjika. Batu hawapendi kuvunjika, hawapendi kuachilia. Sie bote tuko tafuta tu faida ya ulimwengu, faida ya duniani. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri, ukisoma katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri anasema, aseme yote, anasema hivi, Mhubiri anasema yote ni ubatili. Sikia gisi anasema, nasoma kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mhubiri 11. Hakuna 1:11. Hakuna 1:12. Mimi mhubiri nalikuwa mfalme wa Israeli katika Yerusalemu. Nikatia moyo wangu ili kuyafuata yote yanayotendeka chini ya mbingu na kuyavumbua kwa hekima. Ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Nimeziona kazi zote zifanyazo chini ya jua, na tazama mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Yalipotoka hayawezi kunyooshwa. Mambo yote ni ubatili. Mama yangu, rafiki yangu, acha kwenda na ulimwengu. Yesu anakuya, usiseme au kusikiaka. Wakati utaanza kulia yowe, yowe, yo, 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 yowe. Yesu anakuya. Yesu anakuya. Yesu anakuya. Acha kufatana na mambo ya ulimwengu.
Niko nasikia mambo ya kule kama kusodoma na Gomora, kumbe kuko fasi wanaita Sodoma na Gomora. Nasikia kule kama ku TikTok, kule TikTok wanapaita ni Sodoma na Gomora. Mie sikuwake mu TikTok na sikuwake na TikTok. Benye mi nasikiaka tu mumasikio, aseme bibi nafanyikaka kule, aseme kule njo kuko kule, ile ni dunia ingine. Kama munasikia Sodoma na Gomora balilunguzaka ile wakati, sasa hii Sodoma na Gomora yenye iko mu TikTok inashinda ile Sodoma yenye balilunguzaka kule. Manake hii ni hatari, hii ni dabo, ni dabo, iko dabo, iko dabo. Sodoma na Gomora sipendaki hata kuifungula wala sikuwake nayo na sitaki kuwa hata nayo. Mama wende fundisha kule kusodoma na Gomora. Mi nawambia kusodoma na Gomora njo wapi? Aseme ku TikTok. Aseme mama maneno bitu wenye binapitikanaka kule kama kusodoma kule ku TikTok. Mama ni mambo moya enye kinamfanya Yesu iko anasogea kila siku. Batoto ya Mungu, batu wanapotea. Batu wanapotea, batu wanapoteza, batu habajijue, batu wanakuwa manake banduku. Lakini si jua nini sie tunaweza potea? Sie tuliona gisi wakati wa Nuhu Mungu aliangamiza ulimwengu. Tuliona gisi Sodoma na Gomora balilunguza. Sie sasa tuko na neema, tunaishi na tunabisikia na tunabiona na tunabisoma, lakini tunakatala kubadilika. Hatuogope, hatuna hata boga, hatutetemeke hata. Sasa bale benye balilunguza Sodoma na Gomora, mai nani ile kule kwa Nuhu maji kaja, bale balikuwa bayaonaka. Sasa si benye tuliona, tunasikia story na tunasoma, hatuogope hata. Ndio maana Mungu anasema kutakuwa mapigo. Anasema mapigo yenye atapiga hii ulimwengu, mapigo yenye anatapiga batu bote benye bamchi Mungu. Anasema yatakuwa mapigo moya hayawahi kuwa duniani. Kama anasema hayawahi kuwa duniani, maana yake yatapita Sodoma na Gomora, yatapita ile yenye ilikuwa kwa Nuhu. Juu anasema atapiga ulimwengu hii kuzidia, aseme atapiga ulimwengu paka kuzidia maana yake hayaonekanaka, ni mateso yenye hayaonekanaka. Unakubali? Utakubali uyaone haya? Jiokoe mapema, jiokoe kwa hiyo mitego ya shetani, jiokoe mbele ya wakati, jiokoe mbele ya wakati. Tutasoma katika kitabu cha Ufunuo. Twende katika kitabu cha Ufunuo. Twende katika kitabu cha Ufunuo 3. Tutaenda katika kitabu cha Ufunuo 3, kisha tutaenda tena kitabu cha Ufunuo 11. Ufunuo 3 inasema nini? Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Sikia gisi Mungu anatuambia, anakuambia wewe Mkristo, wewe mwenyewe ulishatoka ndani ya ulimwengu, wewe mwenyewe ulishavunjika. Sikia gisi Yesu anasema katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Na nitarudi tena banduku yangu. Anasema haya ndiyo asemayo yeye aliye na zile nyota saba za Mungu na zile nyota saba na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina kuu, una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayamarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika. Sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Yashike hayo na kutubu, walakini usipotubu, lakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua. Hutajua saa nitakayokuja kwako. Amen. Anasema hautajua saa yenye atakuya kwako. Hautajua saa yenye atakuya kwako. Hii andiko hapa anaiambia ule mwenye alikuwa katika wokovu akaacha wokovu.
Alikuwa mwimbaji akaacha uimbaji, alikuwa muombaji akaacha kuomba, alikuwa mhubiri akaacha kuwa mhubiri. Ukadepose, ukaona fashion, ukaona pantalo, ukaona unafika Amerika, unafika Kanada, unafika Australia, unavula ile teni ya Mungu, unavala sura ya ulimwengu. Neno la Mungu linasema neno la Mungu linasema nini hapa? Wewe ndio kisi Mungu anasema uwe mwenye kukesha, uyamarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika. Matendo yako hayatimilika. Anasema hakuona matendo yako kama yametimilika. Ukafanya ukatubu. Usipotubu, usipokesha, atakuja kwako kama mwizi, na hiyo saa hautaijua. Ndio kisi anasema. Kuwa makini mtoto wa Mungu, acha prestige. Zaina mtoto wangu, Mungu akubariki sana. Zaina Marerano, Mungu akubariki mafie mtoto wangu, moloko yangu, nakupenda sana mtoto wangu, mama mwenye hekima, nakupenda dada, ubarikiwe sana, ubarikiwe, unaishi na hiyo hekima yako mtoto wa Mungu, na Mungu atakubariki. Pendeza, Mungu akubariki sana. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Tuache kuiga ulimwengu. Musiwazi kukuya Amerika ni kukia kupendeza. Musiwaze kukuya Kanada, munakuya Australia, banabatosha kule kwa Afrika, munaona solution ni kupendeza tu. Solution ni kuvala mubaya. Solution ni kwenda kufete na biba kuone na mimi natakata. Na mimi basiseme kama na mie, basiseme na mie kama, basiseme na mie kama niko sa mwenye ngali kwa Afrika. Basiseme na mie kama siafika kwa Amerika, siafika kwa Amerika. Juu ya nini mabulaya yenye tunakuya inameza batoto ya Mungu? Juu ya nini Amerika inatumeza? Juu ya nini tunakubali Amerika kumeza batoto yetu? Juu ya nini tunakubali mabulaya enye tulikuya amo inatumeza sie mama? Bulaya inameza watoto yetu, Bulaya inameza waume zetu. Ni maneno ya huruma sana, ni maneno ya kulia sana. Inatumeza, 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 inatuua, inaua watoto yetu, inaua waume zetu, inatuachanisha na watoto yetu, inatuachanisha na waume zetu. Bulaya, Bulaya hakuna faida yenye inakuya kwa watoto wa Mungu. Munaona tu kukula tu chakula na kutia mutrashe, munaona hapa njo mwisho. Haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Juu ya nini tunakubali kumezwa na hii dunia? Juu ya nini tunakubali kumezwa na bazungu? Juu ya nini tunapenda kuiga bazungu? Juu ya nini tunapenda kuiga batu wenye tulikutana hapo? Juu ya nini hatuwezi jikaza na si batuige? Bavale gisi sie tunavalaka tunajisitiri. Tulitoka kunyumba tunakuwa tunajisitiri. Tunatoka kunyumba tuko na mabwa noire yetu ya mzuri. Bois noire ya bien. Unakia kuna ka bois noire kako kamzuri ka chocolat. Unafika hapo unasema no. Pengine wanakuwa hivi. Dada, ile mafuta uliuzia wapi? Unawaza kukuya hapa kwenye tulikuwa balituleta, mwake njo solution tu. Kuuza tu baze na kupakala choko basi. Na kukula matia chakula mutrashe basi. Manake bile tu njo munaona. Yesu anakuya, hatuna muda. Dada, Mungu akupatie roho ya kuvunjika. Mungu akupe neema. Ninaenda kusema kwa kila wote mwenye iko na neema. Njoo maana alisema neema haiko ya watu yote. Bwana, ninakushukuru kwa hii neema ulinipatia. Bwana, ninakushukuru kwa neema yako. Ninakushukuru Bwana kwa kunivunja na kuniponda. Ninakushukuru Baba kwa kunitoa katika ulimwengu. Ninakushukuru kwa maana umenitoa kiu ya ulimwengu. Haleluya. Ninakushukuru kwa maana umenitoa kiu ya dunia. Baba, ninakushukuru kwa hii nguo ulinivalisha, kwa hii vazi unanivalisha Bwana, ninasema asante. Kwa maana haiko kila mtu, haiko neema ya watu yote, haiko neema ya kila mtu. Baba, ninakushukuru. Mwambie Baba shukuru, mwambie Baba asante kwa kunikumbuka. Asante kwa kunikumbuka dada yangu. Hakuna kitu kia lazima sa vile Mungu kukuvunja, kukutoa kiu ya ulimwengu. Anakutosha hamu ya vitu vya dunia. Ni neema kubwa. Piga magoti na kumwambia Baba asante. Niko na mshukuru Mungu usiku na mchana. Ninamwambia Baba asante kwa hii vazi unanivalisha. Kwa hii vazi unanivalisha Baba, mie ni nani? Mie ni nani Baba? Nilifanya nini juu mie univalishe hii vazi?
Nilifanya nini Baba? Mbona nilikuwa mchafu wa wachafu? Mbona nilikuwa mubaya mubabaya bote? Mbona nilikuwa mama mubaya, mama sutwa, mama wa maneno, mama wa kugombana kila siku. Lakini Baba, neema yako yatosha ndani kwangu. Unanivika Bwana, unanivika vazi la heshima, unanivika vazi Baba, unanigeuza Baba. Ninashukuru sana, ninashukuru sana, ninashukuru sana. Mwambie magharibi ya leo, mwambie Baba, nakuomba Baba, Baba geuza moyo wangu. Mwambie Baba kupatie neema. Dada, neema ya haiko ya kila mtu. Huku unaenda unafika unakutana mtu unamuhubiria, mtu anabisha, mtu anajitetea, unamwambia hapana, hivi ni vibaya, anakatala, anasema hapana, ni vya mzuri. Neema iko ya kila mtu, neema iko ya kila mtu. Baba, ninakushukuru kwa neema ulionipatia Baba. Marekani, Marekani kwenye kuko kila kitu Baba. Niko napata dolari kila wiki Baba, lakini Baba unakatala, unasema bongo yako, bongo sikukuita juu ya hivyo. Yesu wangu, ninamshukuru Mungu sana. Dada, nakwambia kama hautaweza kuvunjika, kama ungali unajiangalia mkioo unajiona uko beauty, kama ungali unajiona mkioo, ungali unajiona uko beauty, kazi yako vunjika. Kuna raha ya wokovu, kuna raha ya kutarajia kwenda mbingu, kuna raha ya kujitakasa asubuhi, midi, magharibi. Kuna tosha uchafu, unasamehe, unapenda watu, unatubu zambi zako. Hakuna raha mzuri sasa vile mimi najisikia gisi naisha tubu mambo yangu yote niliacha hadharani. Nilitubu kwa watoto yangu, nilitubu kwa mume wangu, nilitubu mbele ya Mungu, nilitubu kwa familia yangu. Sina hata kitu kimoya. Kama niliua nilisema, kama nilikula madeni ya batu niliomba msamaha, nililipa madeni ya batu nikaomba na msamaha. Hakuna raha kuzidia hiyo, hakuna raha kuzidia hiyo ya kutubu. Unangoya nini kutubu mama yangu? Unangoya nini kutubu? Unangoya nini kutubu? Sikie raha yenye iko. Unalala unalamuka unasema hata Yesu akikuya, Baba nisamehe. Baba, ile yenye nilifanya kwa hii dakika nisamehe. Zambi yenye naweza kuwa nayo, zambi yenye naweza fanya yoyote ile, unaiungama saa yote. Bule budogo budogo sasa. Bule budogo budogo sasa. Bule budogo budogo sasa, bule budogo budogo. Toka pale, rudisha hivi. Unaambia Baba nisamee nilitombokea watoto. Pale pale usilale nayo. Mungu akubariki sana. Namaliza ya pili. Vunjika, tubu. Tubu dada, usikie raha ya kutubu. Tubu. Kichwa chetu kia siku ya leo, neno ya leo inasema nini? Nani iko nyuma ya mateso yako? Batu leo biko wanatafuta batumishi benye biko na moto. Batu leo biko wanatafuta batumishi biko na upako. Aseni kwa tafuta mtumishi wa Mungu mwenye iko na upako. Mtumishi wa Mungu mwenye iko na nguvu za Mungu, iko na moto. Unakatala kutafuta moto weye peki. Njoo maana huko unatafuta mtumishi mwenye iko na nguvu, haujali kama ni nguvu za shetani, haujue kama ni power za shetani, lugha malugha yenye kwa anasema haujui kama zinatoka jehanamu, kwa maana shetani anasema kwa lugha, shetani anatabiri. Shetani anatabiri, shetani anasema kwa lugha, shetani anasema maneno yako, maneno yote. Sasa juu unapenda power, unapenda watumishi benye biko na moto, unapenda watumishi benye biko na power, mtu akishasema lugha zenye usikie unasema njoo kwenye kuko Mungu kule. Njoo batu leo banapenda, hawajali ikwe ni power ya shetani, ikiwa ni power ya Mungu, batu hawajali tena. Yeye anatafuta tu mtumishi mwenye kuna power. Dada, tafuta power yako we peke. Tafuta moto. Ule ni mwanadamu. Haujue anaabudu Mungu gani. Haujue iko anaabudu Mungu gani. Haujue Mungu gani. Haujue ile lugha yenye iko anasema ni lugha gani. Haujue anaabudu nani. Lakini uko busy. Mungu wa mtumishi wangu, Mungu wa pastere wangu uniponye. Mungu wa pastere wangu ponya watoto yangu. Weye unajua pastere wako anaombaka Mungu gani? Ule mpastere wako ule unajua anaombaka Mungu gani? Juu huku unabaki unasema, oh, Mungu wa mtumishi wangu ponya watoto yangu, Mungu wa mtumishi fulani. Pale kumuomba Yesu Kristo, huku unaanza omba Mungu wa mtumishi wako, unaenda wrong way. Huku unaenda wrong way. Mwambie Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, wa Isaka na Yakobo, mwanaume wa Galilaya, nyota ya asubuhi, mzaliwa wa kwanza. Ita, paza sauti, mwambie Baba uliotembea juu ya maji, mwambie ule njoo uite. Hapana kuambia siku nyingine aseme Mungu wa mtumishi wangu, Mungu wa pastere wangu. Wewe unajua Mungu, unajua Mungu wa pastere wako anaombaka. Na njoo maana batu leo maisha ya batu haiko sawa. Nani iko nyuma ya mateso yako? Tunataka kusikia leo. Ingine neno yenye mimi nataka kusema ya nishasema ya ngapi ile? Hii njoo ya tatu hii. Naenda kuya ine. Ya ine inasema hivi. Kanisa za leo, makanisa za leo njoo kunakuwa bufumu yote. Bafumu kule kwa bafumu tulikuwa tunaendaka mu makartier. Mu makartier twende kwa ule mfumu. Yeye ndio atatupatia dawa ya mapenzi, madawa ya kupatia watoto yetu, ya kupatia babwana, madawa ya biashara, madawa ya kutafuta babwana, madawa ya kufanya wanaume viwerewere, madawa ya kufanya nini. Twende kule kwa bafumu, munaenda mkapori. Leo hakuna tena vya mkapori. Mu makanisa ndio mnakuwa kapori. Mu makanisa ndio mnakuwa bafumu wote. Bafumu leo wanakuwa na makanisa. Bufumu tena, bafumu habana tena business. Ushasikia tena bafumu tena. Zamani ndio kulikuwa vya bafumu. Tunaenda kwa bafumu. Batu mkiibana franga munyumba, tunaenda kwa bafumu, tusikie kama kule kwa bafumu mwenye aliiba franga ni nani. Leo hakuna. Leo bufumu yote inakuwa ni mukanisa. Bufumu yote inakuwa mukanisa. Bakristo bote wanakwenda kufanyizia bufumu kukanisa. Bapastere bo peke banakuwa bafumu. Bafumu banafungula makanisa. Lakini uko bize kutafuta power mu batumishi ya Mungu. Uko bize kutafuta maombi mu batumishi ya Mungu. Uko bize kutafuta mwenye iko na nguvu. Ule mtumishi ule ana nguvu sana. Ule njoo iko na moto ule. Ukifika tu anakwambia majina yako. Ukifika tu anakwambia baba yako. Ukifika tu au yafika tu hata ungali kumulango anakwambia bilikuwa hivi. Ule njoo iko na power. Mutapotea watoto ya Mungu. Mutapotea kwa maana bafumu walishafungula makanisa. Bafumu waliona habana tena business. Baliona ba Freemasoni banakuwa banaenda kule kwa shetani, bale ba makanisa munene banakuwa receive watu wanaanguka. Banakwambia hivi. Bafumu kule kwenye biko banaanza chunga wale watu walikuwa wanakuyaka, hawabaone tena. Banabaona habaone tena bale watu walikuwa wanakuyaka kwa bafumu kutafuta madawa. Bafumu wakasema hata na sisi tutafanya nini? Na sisi tufungule tu makanisa. Juu atupate tena baklia. Hapa benye balitoka kwa shetani mkubwa balienda straight kuonana na shetani straight. Juu kuko bafumu benye ni balozi lakini habaonanaka na shetani. Ni bulozi bulozi tu wa bongo bongo, lakini habayakuwa na mamlaka ya kuonana na shetani. Sasa kuko bale benye biko na makanisa za munene banaendaka vis-a-vis na shetani. Sasa bale bafumu wakaikala renyo wakasema hata siye hatuone tena watu. Habiko banakuya tena kutafuta madawa hapa. Habakuye tena. Bote balishaishia mu makanisa. Sasa siye na siye tufanye tufungule makanisa. Unakuya kukutana sasa bafumu nabo balishafungula makanisa. Bafumu balishafungula makanisa. Njoo sasa huko unakia kusikia, oh mimi nataka baraka, unaenda banakwambia uza Fanta, unauza Coca, aseme oh bakudelivre, banakumwangia Fanta yote mkichwa. Bengine banakukanyanga, bengine banakusimamia kutumbu, bengine banakufanyia ile yote ni bufumu. Bufumu inaanza fanyika mkanisa. Mfumo inaanza fanyika mkanisa, haiko tena mkanjia, haiko tena mkapori. Haleluya. Asante Bwana. Mungu awabariki sana. Batoto ya Mungu muwe makini sana. Muache kutafuta mapawa mu batumishi ya Mungu. Jikaze utafute pawa yako wewe peke. Tafuta roho wa Mungu. Roho Mtakatifu Bwana alisema, nitamwanga roho yangu siku ya mwisho ndani ya watoto wenu vijana wa kike na wa kiume. Alisema atamwanga, atamwanga, atamwanga roho yake. Tafuta roho wa Mungu wewe peke. Tafuta Roho Mtakatifu wewe peke. Tafuta roho wa Bwana, tafuta Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana. Rebosiro, bosiro, bosiro, rebrosiro, brosiro, resiro, siro, siro, rabrosiro, risiro, risiro, harosiro, rebrosiro, resi, siro, siro, rebrosiro, resi, rasiro, resiro, brosiro, bosiro, resi, rasiro, rebrosiro, siro, resiro, siro, resiro, re, resi, resiro, rabrosiro, rabrosiro, resiro, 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 rabrosiro, resiro. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana, asante Bwana. Asante Roho. Brosiro, resi, resi, resiro, sisiro, resiro, rebrosiro. Asante Bwana. Asante Yesu.
Asante kwa presence yako Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante mfalme wa amani. Asante Yesu, asante Bwana. Asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana. Asante Roho Bwana. Asante mfalme wa amani. Asante kimbilio, asante Bwana. Asante kwa presence yako Bwana, endelea kujionesha, jitukuze Roho Bosiro, Bosiro, onekana Bwana mahali hapa, onekana Yesu, onekana Bwana. Onekana Yesu, onekana Bwana, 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 onekana Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana, asante mfalme wa amani. Asante kwa presence yako. Asante Bwana. Asante Bwana, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Haleluya, asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Amen, amen. Tuache kutafuta roho za Mungu. Tuache kutafuta roho, tuache kutafuta power mu watumishi ya Mungu. Batumishi ya Mungu wamepotoka. Wametafuta njia ya shortcut. Wametafuta njia ya shortcut. Leo batu biko na mateso. Leo batu biko na magonjwa ya kudumu. Leo batu biko na magonjwa yenye haiponi. Batu leo biko na mateso mbalimbali. Ni kwa maana batu biko wanatafuta shortcut. Batu wanatafuta shortcut. Batu wanatafuta shortcut, na ndio maana batu bengi leo biko na mateso juu ya tamaa, juu ya kutafuta vitu vya rahisi. Habana moyo wa kuvumilia. Ndio maana batu leo bengi banakuwa wanatafuta ile shortcut, banakatala kuvumilia, banasema ya Mungu yanakawia, aseme ya Mungu yanakawia. Ndio maana batu bengi banaanza ishi kimwili, banafungula makanisa kimwili, banafundisha kimwili, batumishi ya Mungu banafundisha kimwili, banakatala kuomba Mungu, banakatala kufanya mafungo, banakatala kujitesa, wanakatala kutoa miili yao, wanakatala kutoa miili yao, wanakatala kutoa miili yao. Neno la Mungu katika kitabu cha Warumi, tutaenda katika kitabu cha Warumi. Watumishi wanatafuta shortcut, waimbaji wanatafuta shortcut, batoto yetu wanatafuta shortcut, banakatala kujitoa kwa Mungu, banakatala kutosha miili yao kwa Mungu, wanakatala kumtumikia Mungu kwa kweli na haki. Tukisoma katika kitabu cha Warumi, Warumi 12, Warumi 12 mstari wa kwanza, tutasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tutasoma kwa jina la Yesu Kristo. Warumi 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe zabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu, asante Bwana. Haleluya, haleluya. Asante Yesu, asante Bwana. Asante Bwana. Sikia neno iko hapa. Anasema basi ndugu zangu, na wasi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe zabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu ya maana. Anasema tutoe miili yetu. Njoo zabihu ya kumpendeza Mungu, njoo ibada yetu yenye maana, tutoe miili yetu. Anasema tujitoe, anatusi kwa huruma, tutoe miili yetu. Batumishi baleo habapendi kutoa miili yabo, habapendi kujitoa sadaka, habapendi kujitoa kafara, wanapenda kutafuta shortcuts. Ndio maana makanisa yanaanguka, ndio maana wanakatala kukemea zambi ndani ya kanisa. Ndio maana wanakatala kukemea zambi, kwa maana biko wanaenda shortcut. Hawapendi kutoa miili yao, kwa maana ukitoa mwili wako, ukitoa zabihu mwili wako, aseme hautabakia gisi huko, utapokea kitu ndani ya maisha yako, utapokea roho wa Mungu. Aseme Petro akamuuliza Yesu, tunakufuata, tutapata nini kwako? Watumishi wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Yesu, tunakufuata, tutafata nini kwako? Yesu akasema mtapata uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Anasema toweni miili yenu Njo ibada yenu ya maana. Kumbe kuko ibada za bongo, kumbe kuko maibada za fake. Kwa maana anasema tukitoa miili yetu, tukijitoa, njo ibada yetu ya maana mbele ya Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu kama uyajitoa, mwimbaji kama uyajitoa, mama yangu kama uyajitoa, ibada yako haitakuwa ya maana, ibada yako itakuwa ya bongo. Kwa maana anasema kujitoa mwili wako njoo kuwa na ibada ya kweli. Kumbe batu bengi banakatala kutoa miili yabo, banakatala hii kitabu ya Warumi 12, banaikatala, banatafuta shortcut, banatafuta shortcut, na ndio maana banapoteza ulimwengu. Ndio maana banapoteza ulimwengu. Habapendi kuambia kanisa itubu, habapendi kutayarisha bibi harusi, wanakuwa tu baraka baraka baraka. Utafanyikiwa, maadui yako watasikia habari, Mungu atakubariki, Mungu atakutetea, njo inabakia, banakatala kutoa miili yabo. Kama haujajitoa mwili wako kutafuta roho wa Bwana, kutafuta Roho Mtakatifu, nakwambia utaishia shortcut, utaishia kujitetea, utaishia kusema mie mie, kujitapatapa mie mie mie, kujipiga kifua mie njo mie njo mie njo. Juu ya nini? Unakatala kutoa mwili wako, unakatala kuwa humble, unakatala kujishusha. Mungu awabariki sana. Wala tutaendelea, wala musifuatishe namna ya dunia hii, wala musifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen. Mungu awabariki sana watoto ya Mungu. Tujikaze, tumtafute roho wa Mungu. Tafuta power yako we peke, tafuta moto wako we peke, tafuta Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ni kila mtu. Roho Mtakatifu haikukuwa ya watumishi tu, habakusema watumishi ya Mungu, habakusema bapasteri, sie bote, kila wote atajitoa, kila wote atatoa mwili wake kuwa zabiu, atapokea Roho wa Mungu. Na nasema kila aliye na Roho Mtakatifu njoo mtoto wangu, kila mwenye iko na Roho Mtakatifu njoo mtoto wangu, njoo wana wangu, njoo gisi anasema ndani ya neno lake. Jikaze kutafuta roho wa Mungu, hapana kutafuta power za watumishi ya Mungu. Batumishi ya Mungu balishaenda shortcut, balishaenda wrong, banakuwa ni maprestige. Mtumishi wa Mungu ye peke anafanana kidunia. Mtumishi wa Mungu prestige, anauza nyumba, anaonesha gisi aliuza nyumba. Mtumishi wa Mungu ni madefile de mode. Mtumishi wa Mungu hana kiasi. Mtumishi wa Mungu ni wa kujionesha ulimwengu, wa kujionesha kama mie njoo niki. Haiko humble, haiko mnyenyekevu, haiko wa kushuka, ni mtu wa yulu. Yeye na mtu wa dunia ni sawa sawa. Tuwe na kiasi, batumishi ya Mungu. Bwana Bwana, tulihubiri sana, Bwana atasema sikuwajua. Mungu awabariki sana. Tutafute Roho Mtakatifu, tutafute Mungu sie peke, tutafute Roho wa Mungu sie peke, tutafute moto, moto wa Mungu, tutafute moto tukijitoa katika kufunga na kuomba sana, kufunga sana, kuomba sana. Mungu anasema katika kitabu cha Mezali, anasema katika kitabu cha Mezali, tutasoma katika kitabu cha Mezali. Mezali ngapi? Mezali ngapi? Mezali 8, kitabu cha Mezali 8 mstari wa 17 anasema nini? Anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Anawapenda wampendao na wanamtafuta kwa bidii watamuona. Tunaendelea. Maisha yako yanaharibika juu ya tamaa yako. Maisha yako yanaharibika juu ya tamaa yako. Batu leo maisha yabo inaharibika juu ya tamaa. Batu leo maisha yabo inaharibika juu ya tamaa. Juu ya tamaa, macho tamaa, kupenda ulimwengu tamaa. Juu ya tamaa batu bengi banaharibika. Njo mateso yenye batu biko nayo. Juu ya tamaa yako uko na magonjwa yenye haipone. Juu ya tamaa yako uko unaua watoto. Juu ya tamaa yako unafanya mambo yasiyowezekana. Amen, amen. Amen, amen. Nani iko nyuma ya mateso yako? Nani iko nyuma ya mateso yako? Tutaanza ya kwanza. Niko na maneno hapa kama 7 kama 8 ya kuyua nani iko nyuma ya mateso yako. Tunataka kujua nani iko nyuma ya mateso yako. Kuko batu benye biko wanalia leo, mimi nateseka.
Kuko batu walitoka kwa Afrika banafika hapa Bulaya, maisha yabo wanateseka. Hata kama wanaenda kukazi kutumika, maisha yabo ni hivi. Maisha yabo hawapate kitu, maisha yabo wanateseka na balikuya Bulaya, banalia usiku na mchana. Kuko wengine biko na biko, kuko bengine benye banateseka leo, bana magonjwa yenye haipone juu ya mambo yenye balifanya. Kwa maana Mungu anasema kuko mateso yenye tuko tunateseka yenye sie peke tunajua. Dada, kuko mateso yenye uko unateseka yenye unajua leo weye peke. Weye peke unajua venye uko unapitia. Weye peke unajua venye ulifanyaka, njo maana uko na ile mateso. Tunaanza ya kwanza. Kuko bakaka benye balisemaka bataoa banamuke. Unaenda kufianse mtoto wa batu mwanamuke, unaenda kumufianse, kisha ile kumufianse unamudanganya, unafanya naye miaka 5, miaka 6 muko naye kufianse, kisha unaenda kuoa mwingine. Sa unaenda kuoa mwingine mwanamke, ule mtoto mwanamke anakuchunga miaka 6, miaka 7. Unamudanganya, anakatala wanaume wote, anakatala, anajichunga, anasema bwanangu njoo bwana yangu. Siku ya mwisho unaoa mwingine fie. Huku unateseka leo juu ya benye ulifanyaka kaka yangu. Unadanganya ule fie wa watu aseme utamuoa, unaenda oa mtu mwingine. Ndio maana leo uko na mateso. Ndio maana wenzako biko wanapata wewe upati. Angalia maisha yako yenyewe uko unapitia kaka yangu, mtoto wangu mwanaume. Kumbuka ni vitu gani ulifanyaka mu maisha yako. Saa ingine wenye ulifanyaka ni ule mtoto mwanamke mwenye ulidanganyaka. Ni saa ingine ni ule mtoto mwanamke ulidanganyaka. Ukasema utamuoa wakati ulichange milieu, ulikuwa na fiancé kule kwa Afrika. Sasa ulifika hapa Bulaya, mulikuwa kule, dada mimi naenda ndakudeklare, musha kuwa na fiancé miaka.